A'udhu billahi minash shaitani rajim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun ala nuhin fil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, tumekutana tena kwa muda mwingine tena katika kipindi chako maridhawa kabisa, kipindi adhimu cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia kupitia nuru ya dini yako Kishki TV, channel yako bora, kipindi ambacho huongozwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Kama ilivyo kawaida, studioni tunaye mgeni wetu yule yule, naye si mwingine ni Ustadh Sharifu, akiwa yupo nasi tena kutupa mwendelezo wa darsa zetu. Tumefika mbali, tulianza mbali na bado tuko naye. Haijalishi tuko katikati ya mawingu gani, tuko katikati ya bahari kubwa kiasi gani, lakini ameacha majambo yake na kuja kutupa kile alichonacho. Nikwambie tu mtazamaji wangu, popote ulipo, kaa tulia, hakika mambo ya leo na yaliyopita yote ni mazuri. Wapi tuliishia? Usiondoke, tutafahamu. Kwa niaba yako nami nimkaribishe. Ahlan ahlan wa marhaban Sheikh Sharif, karibu sana, karibu studioni, karibu tena katika kipindi kingine tena.
Asante, shukran. Asante sana, shukran.
Nimekuwa na tabia sasa, umeniathiri kiasi kwamba huwa naona hizi siku za vipindi zinachelewa, manake vitu ni vitamu, alafu kiukweli yani naona kama napata vichache, maana sasa hivi mimi pia nishakuwa mwalimu huko, nikienda naulizwa viwili vitatu, lakini nawaambia watu angalieni Kishki TV, mambo yote mtayapata. Darsa iliyopita tumeishia imamu alikuwa katika hali ya sakratul maut, akiwa anaelekea katika mlango ambao ndio njia yetu wote, akitaka kuwapa wasia watoto wake. Tuna hamu ya kujua ni wasia gani. Uwanjani wa kwako Ustadh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa sambamba na darsa zetu, tukiendelea na vipindi vyetu vya QIRAATUL QURAN, na katika kipindi kilichopita tulikuwa tunamsoma Al-Imamu Nafi. Tulikuwa tumeanza na qiraa ya Nafi na tukaanza kumsoma Al-Imamu Nafi. Tulimwelezea Imamu Nafi jina lake, amezaliwa mwaka gani, amesoma wapi, amesoma kwa nani, sifa zake, wanawazuoni wanamzungumziaje Al-Imamu Nafi. Tukasoma wanafunzi wake, tukajua miongoni mwa wanafunzi wake Al-Imamu Malik. Tulisoma Al-Imamu Malik naye anamzungumziaje Al-Imamu Nafi. Tukamsoma Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anazungumziaje hii qiraa ya Nafi. Baadaye mwishoni tulifikia sasa sakratul mauti ilipomfika Al-Imamu Nafi. Lamma hadarat Nafi'an alwafa, zama ilipofika sasa umauti umemfikia Al-Imamu Nafi. Qala lahu abnauhu, watoto wake walimfata wakamwambia, ausina, tupe wasia, tuusie. Qala Al-Imamu Nafi aliwapa wasia na aliwapa maneno mazito, ittaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, mwogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni yaliyokuwa mema, tengenezeni amali zenu. Wa atiu llaha, na mtiini Allah, wa rasulahu, na mtiini mtume, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Wasia mzito ni maneno mazito yaliyotoka kwa mtu mzito Al-Imamu Nafi, na hivi ndivyo ukawa mwisho wa maisha yake Al-Imamu Nafi. Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo na amwingize peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Nafi, qiraa ya Nafi ina riwaya mbili, riwaya ya Qalun na riwaya ya Warsh.
Sasa tumwangalie Qalun, tumwangalie mwanafunzi wake mkubwa kabisa katika wanafunzi wake Al-Imamu Qalun. Riwaya ya Qalun, nasema Qalun arrawi al-awwal an al-Imam Nafi, ni rawi wa kwanza katika rawi katika qiraa hii ya al-Imamu Nafi. Ismuhu, jina lake Qalun, huwa Isa, jina lake anaitwa Isa ibnu Mina ibnu Wirdan. Innahu rabibu Nafi ibnu zaujati, hakika huyu Qalun alikuwa ni mlezi wake, mtoto wake wa kumlea Nafi, ni mtoto wa mke wake. Waqad lazama Nafi'an, hakika alimlazima, aligandana naye al-Imam Nafi, ndio aliyemlea muda wote aliyokuwa naye. Wa huwa alladhi laqabahu biqalun, yeye al-Imamu Nafi ndio aliyempa hii laqab kwa kumwita Qalun, lijaudati qiraatihi, kwa ule uzuri wa usomaji wake wa Qur'an. Fa inna Qalun, hakika neno Qalun bilughati rumia, katika lugha ya Kiroma, jayid, manake ni kitu kizuri au ni uzuri. Historia inasema huyu Qalun miongoni mwa wazazi wake walitokea huko Roma. Sasa katika lugha ya Kiroma hii Qalun manake ni jayid,
Wa maana jayyid.
manake ni kitu kizuri.
Ahsant.
Ulida sanata 120, amezaliwa mwaka 120. Wa qaraa ala Nafi, na hakika huyu alisoma Qur'ani au qiraati alisoma kwa Imamu Nafi. Qala Abu Muhammad al-Baghdadi, Abu Muhammad al-Baghdadi anasema kana Qalun asamma shadida sama, alikuwa ni kiziwi, tena kiziwi hasa
Qalun, mtoto wa Nafi wa kumlea.
Qalun wakumlea. La yasma'u al-bawq, alikuwa hata ule mvumo ule hausikii. Fa idha quria alayhi al-Quran yasma,
Allahu akbar.
lakini Qur'ani itakaposomwa kwake, akisoma Qur'ani anasikia,
Ila ukimoja
hasikii chochote. Yani alikuwa hasikii, lakini Qur'ani ikisomwa kwake yeye anasikia.
hata mpigie makelele. Allahu akbar.
Hawa watu Mwenyezi Mungu aliwachagua. Wayafahamu khata'ahum, alikuwa ukisoma Qur'ani ukikosea tu anajua kosa lako, anajua makosa ya wasomaji wa Qur'ani. Ukisoma mtu Qur'ani akikosea anajua bishafa, anaangalia tu mdomo anajua nikosea. Wayarudduhum ala sawab, na alikuwa akiwasahihisha. Al-Imam Qalun historia yake ni fupi sana, katika tarehe imeelezwa kwa ufupi sana. Tuufia sanata 20 wa miataini, amezaliwa sanata 20 wa mia, amekufa sanata 20 wa miataini. Amezaliwa mwaka 120, amekufa mwaka 220. Maana yake
Hapo kapiga 20 20
kapiga miaka 100. Amezaliwa mwaka 120, amekufa mwaka 220, maana yake ameishi miaka 100.
na 20 100.
Huyu ni Al-Imamu Qalun katika marawi wa Al-Imamu Nafi, rawi wa kwanza ni Qalun. Tumwangalie Al-Imamu Warsh, rawi wa pili wa Al-Imam Nafi, Al-Imamu Warsh. Warshi ni nani? Jina lake ni lipi? Amezaliwa wapi? Amesoma kwa nani? Habari zake ni zipi? Huyu Al-Imamu Warshi, wakati ninasoma historia yake na kuiandika, shekhe,
Naam.
watu wametafuta elimu. Zamani watu walikuwa wanaitafuta elimu hasa.
Ila sasa tunasubiri elimu itutafute.
Huyu mtu amefunga safari, na safari za kizamani kutoka labda Afrika Kwenda Arabuni enzi hizo za matabi, hakuna ndege huko, hakuna gari, ni kipando. Chukulia unatoka Afrika unaenda nchi za Asia, umbali wake ukoje? Miezi mingapi unakata? Siku ngapi unakata? Unakula nini njiani?
Na
Lakini hawa watu wamefanya hivyo. Huyu Alimamu Warshi habari zake ni nzito. Ismuhu huwa Uthman ibn Said, jina lake ni Uthman ibn Said. Sheikhul Qurra, ni shekhe wa wanazuoni au ni shekhe wa maqurrai al-Quran, wa imam ahli al-adai, na imam katika wanawazuoni wa kuisoma vizuri Quran. Wulida sanata ashara wa mia, amezaliwa mwaka 110 bimisri, amezaliwa katika nchi ya Misri. Warahala ila Nafi, akafunga safari kwenda kwa al-Imamu Nafi Madina. Amezaliwa Misri, amefunga safari kutoka Misri akaenda kufata elimu ya QIRAATUL Quran katika mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa al-Imamu Nafi. Kuna historia ambayo ameieleza yeye mwenyewe Warshi wakati anatoka Misri anakwenda Madina. Qala Warshi, Imamu Warshi anaelezea, kharajtu min Misra liaqraa ala Nafi, nimetoka Misri kwenda kusoma Quran qiraat katika mji wa Madina kwa al-Imamu Nafi. Falamma wasaltu, zama nilipofika sasa Madina, sittu ila almasjid, nilikuwa msikitini, katika msikiti wa al-Imamu Nafi Madina, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajalastu khalfa alhalaqa, nikakaa nyuma ya lile darasa la al-Imamu Nafi, ile halaka yake ya Qur'ani, mimi nikakaa nyuma. Warshi anaelezea, anasema wa qultu lilinsani, kamwambia kuna binadamu, kuna mtu mmoja alikuwa amekaa pembeni. Nikamuuliza yule mtu, man akbara nnasi inda Nafi, ni mtu gani mkubwa ambaye anaweza kumfikia au rafiki wa karibu wa al-Imamu Nafi, kiongozi wa hii halaka ambayo anaweza kumfikia al-Imamu Nafi. Mimi nina shida ya Imamu Nafi, nataka nani ambaye ni mkubwa katika hii halaka ambaye naweza nikaongea naye kumpata al-Imamu Nafi. Faqala, yule mtu akasema, kabiru al-Jaafariyin, hawa watu wanaitwa al-Jaafariyin, mkubwa wao katika kabila hili ndiyo mkubwa ambaye anaweza kumfikia huyo al-Imamu Nafi. Faqultu fakaifa li bihi, nitampataje mimi, nitampataje huyu? Yule mtu anasema ana ajiu maka ila manzili, nitakupeleka nyumbani kwake. Ana ajiu maka ila manzilihi, nitakupeleka nyumbani kwake. Al-Imamu Warshi anaelezewa jina ila manzilihi, tukaenda pamoja na yule mtu mpaka nyumbani kwake. Fakharaj, akatoka yule ambaye yupo karibu na mtu ambaye tunataka tumfikie Al-Imamu Nafi, yule wasila, mtu wa kati. Tulipofika nyumbani kwake akatoka. Fakultu, nikasema, ana min Misra, mimi nimetoka Misri. Jitu liaqraa ala Nafi, nimekuja ili nisome kwa al-Imamu Nafi. Falam asil ilaihi, sikuweza kumfikia, sikuweza kumpata. Wa ukhbirtu annaka min asdaqa nnasi lahu, na nimeambiwa wewe ndio rafiki wake wa karibu. Wa ana uridu an takuna alwasilata ilaihi, na mimi nataka uwe ndio wa kunifikisha kunipeleka huko kwa al-Imamu Nafi. Faqal, yule mtu akamwambia usijali, usijali, mimi nitakupeleka. Kweli yule mtu alimchukua Warshi akampeleka kwa al-Imamu Nafi. Sasa alivyofika huko kwa al-Imamu Nafi, anasema tulienda mpaka kwa al-Imamu Nafi. Falamma wasalna, tulivyofika kwa al-Imamu Nafi, qala lahu al-Jaafari, yule al-Jaafari akamwambia al-Imamu Nafi, hadha wasilati ilaika jaa min Misra laisa ma'ahu tijara wala jaa lihaji inama jaa lilqiraati khassa. Huyu ni mgeni, Amekuja kwako kwa ajili ya kusoma Qur'an, hakuja kwa ajili ya biashara wala hakuja kwa ajili ya kuhiji. Kitu gani Al-Imamu Nafi alimwambia yule Warsh? Alimwambia kuna maneno mazito alimwambia. Elimu yako ya zamani watu wamepata tabu. Tutakuja kuona Warsh alivyopata tabu
Hapo Warshi ameenda nyumbani kwa Nafi.
kwa Nafi.
Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo, Imam Nafi akiwa yupo kwake, tayari mgeni ameingia nyumbani kwake. Anataka nini? Shida yake nini? Atasema nini? Hapo ulipo tupate mapumziko machache, kisha tutarejea na kujua kipi kilimpeleka pale na kipi alichoomba na kipi alichosema. Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea tena na tunaendelea na darasa zetu. Najua hapo ulipo ushapata kama ni maji, ushajinyosha, na sasa tuendelee tujue kipi alichosema, kipi alichoomba na nini kiliendelea. Naam, Alakh Ustaz Sharif.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa tukimsoma Al-Imamu Warsh ambaye ni jina lake tumesema Uthmanu ibn Said, ni rawi wa pili katika marawi wa Al-Imam Nafi. Tukiwa sambamba tukimwelezea Al-Imamu Warsh, yeye ametoka Misri, amekuja katika mji wa Madina na sasa anafanya juhudi ya kukutana na Al-Imamu Nafi. Ametuma watu, ametafuta mtu ambaye yupo karibu na Al-Imamu Nafi ili aweze kumfikisha kwa Al-Imamu Nafi. Akampata mtu, akaenda mpaka nyumbani kwake. Basi alipofika pale akamwambia, wewe ni katika watu wa karibu wa Al-Imamu Nafi, mimi shida yangu nimetoka mbali na kuja kusoma, nataka unipeleke kwa Al-Imamu Nafi. Yule mtu akamwambia, usiwe na haraka, usiwe na pupa, jambo hilo ni simple, mimi nitakupeleka kwa Al-Imamu Nafi. Kweli walitoka mpaka kwa Al-Imamu Nafi. Anasema tulitoka mpaka kwa Al-Imamu Nafi. Falamma wasalna, nazama tulipofika kwa Al-Imamu Nafi, qala lahu Al-Ja'fari, yule Al-Ja'fari akamwambia Al-Imamu Nafi, hadha wasilati ilaik jaa min Misra laisa mahu tijara wala jaa lihaji. Huyu ni mgeni ametoka katika nchi ya Misri, hana biashara wala hakuja kwa ajili ya hija. Innama jaa lilqiraati khassa, amekuja kwa ajili ya kusoma qiraati alqurani tu. Faqala li Nafi, Warshi anaelezea historia. Al-Imamu Nafi akamuuliza, ayumkinuka an tabita fil masjid, je, unaweza ukalala msikitini? Unaweza kulala msikitini? Ni mgeni amekuja kusoma darsa, lipo katika msikiti wa Mtume. Anamuuliza, kipindi hiki chote cha kutafuta elimu unataka kuja katika halaka, unaweza kulala msikitini? Anasema naam. Al-Imamu Warshi anasema qultu, nilisema, nilimjibu Al-Imamu Nafi, naam, ndiyo ninaweza kulala msikitini kwa sababu nimekuja kutafuta elimu na nimekuja kusoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nipo tayari kulala msikitini, nipo tayari kung'atwa na mbu. Na misikiti ya zamani hakuna zulia, mazulia kama ilivyokuwa sasa hivi, hakuna feni kama ilivyokuwa mafeni ya sasa hivi katika misikiti yetu, hakuna AC kama zilivyokuwa AC katika misikiti yetu ya sasa hivi, hakuna umeme Kama ilivyokuwa misikiti yetu ya sasa. Msikiti wa enzi hizo, msikiti katika enzi ya Matabi ilikuwa ni katika misikiti ya kawaida, misikiti ya udongo, misikiti chini vumbi, misikiti hiyo. Lakini alikuwa tayari kulala msikitini, kupigwa na vumbi, kung'atwa na mbu kwa ajili ya kusoma na kusoma na kuipata elimu ya QIRAATUL Quran. Anasema fabitu fil masjid, kweli nikalala msikitini, nililala msikitini. Falama ankana alfajru, alfajiri ilipofika, jaa Nafi, alimamu Nafi alifika mapema msikitini. Faqala ma faala algharib, ananiulizia yule mgeni yuko wapi? Faqultu ha ana rahimakallah, mimi hapa, Mwenyezi Mungu akurehemu shekhe wetu, mimi hapa nipo. Faqala iqra, akamwambia hebu soma Qur'ani kidogo. Hapa anaelezea Warshi, anasema kwa sababu mimi nilikuwa mashallah, Mwenyezi Mungu amenijalia sauti nzuri na nilikuwa fasaha katika kutamka. Anasema nilijaza sauti yangu na nikasoma Qur'ani mpaka watu wote waliokuwa pale walifurahi na kila mtu alitaka nisome kweli. Fa aqra'ani 50 aya, anasema Nafi alinifundisha aya 50. Fama zidtu aqra'u alayhi 50 fi 50, nikawa ninasoma kwa al-Imamu Nafi aya 50 50. Qara'tu alayhi khatmat, nikasoma khitmat, nikamaliza Qur'ani mara kwa mara, nikawa ninasoma namaliza, nasoma namaliza. Na maana alisoma qiraa tofauti tofauti. Hizi ndizo habari za Warshi. Habari zake ni nzito. Sifatuhu, sifa zake Imam Warshi. Kana Warshi jayyidul qiraa, alikuwa ni mzuri wa kusoma Qur'an. Husna saut, alikuwa ni mzuri wa sauti, alikuwa na sauti nzuri ya kusoma Qur'an. Warshi amekufa mwaka 197 Hijiria. Warsh amekufa mwaka 197 Hijiria. Huyu ndio al-Imamu Warsh. Tumepata kujua, tumemsoma katika vipindi vilivyopita al-Imamu Nafi, tukamsoma rawi wake wa kwanza Qalun, tumesoma rawi wake wa pili Warshi, na habari za Warshi kama zilivyotueleza, faida ambayo tumepata katika somo letu hili la leo. Ndugu mtangazaji, naweza kudodosa kidogo faida mbili tatu katika.
Naam ya akhi, uwanja ni wa kwako shekhe.
Faida ya kwanza, kwenye kusoma Qur'an au kwenye kutafuta elimu kuna tabu. Hakuna urahisi wa kutafuta elimu. Usione tabu, usione shida kutafuta elimu, kuifungia safari ya elimu. Lakini pia kuheshimu elimu. Huyu aliheshimu Qur'an, alithamini Qur'ani, ndiyo maana akatoka akafunga safari kutoka Misri kwenda zake Madina kwa kusikia kuna bingwa katika mji wa Madina anayeitwa Nafi, na bingwa huyu hapatikani katika miji mengine. Akafunga safari mpaka Misri. Alithamini, aliheshimu elimu aliyokuwa nayo Nafi. Wanawazuoni namuelezea Warshi alikuwa ni bingwa katika masuala ya nahau, katika lugha ya Kiarabu. Warshi ameenda kule tayari alikuwa na makra yake ya nahau, alikuwa tayari ana chuo chake, ana darsa zake za nahau za lugha, lakini alikubali kufunga akaenda zake kutafuta elimu ya Qur'an katika mji wa Madina.
Yani pamoja na kuwa yeye alikuwa ni mwalimu, pamoja alikuwa ashaanza mambo yake, lakini bado akajitoa kwa ajili ya ilmu, akaacha yote, akaacha kule alipokuwa anaonekana yeye mkubwa, akaenda sehemu na bado akalazwa msikitini akakubali.
Akakubali. Leo hii sijui kama mtu tayari ashakuwa bingwa wa nahau, bingwa wa lugha, atoke aende akakubali Kudhalilika, kulala chini. Huyu alikubali kudhalilika, kulala chini, kung'atwa na mbu kwa sababu ya Qur'an. Hakuna kitu kitamu. Wanawazuoni wa zamani walikuwa wanathamini sana hii Qur'an, walikuwa wanathamini sana Qur'an, wanaiheshimu sana Qur'an, na mtu alikuwa anaona kama hajapata Qur'an pamoja na elimu yake aliyokuwa nayo, kama hana Qur'an alikuwa anajiona kwamba hana elimu, elimu yake haina faida mpaka apate Qur'an. Na ndio maana wanawazuoni walikuwa tayari kukaa chini, kupiga magoti, kujifundisha Qur'an. Hizi ni faida mbalimbali ambazo mimi nimezipata na nimeziona katika darsa zetu hizi za huyu Warshi na huyu Al-Imamu Nafi.
Naam, Ustadh Sharifu, hapa umetuelezea Warsh, umetuelezea na Qalun. Hawa walikutana katika usomaji wao au kila mtu alikuja na zama zake, isipokuwa mwalimu ni yule yule? Walibahatika, mfano wewe uwe Ustadh Sharifu, alafu kameraman wetu hapa, director wetu mcha Mungu aje kwako asome na mimi nije, mfano wa Nafi na Qalun na Warsh. Je, walikuja pamoja au huyu alikuja Ramadhani mcha Mungu akasoma akaondoka, alafu ndo nikaja mimi? Yani tunataka kujua hapa.
Hapa inaonekana walikutana kwa sababu Qalun ni mtoto wa Nafi, amelelewa kwa Nafi, ameishi kwa Nafi na amesoma kwa Nafi. Warshi yeye ni mgeni, amekuja kwa Nafi kujifunza. Kwa hiyo Qalun yeye muda wote alikuwa na Nafi. Kwa hiyo kivyovyote hao walikutana, hata historia hapa haijaonyesha kwamba walikutana, lakini kutokana na huyu Qalun mwenyewe, kutokana na kulazimika kugandana na Nafi muda wote, na ni kwa sababu alikuwa ni mtoto wake na amemlea mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mgeni amekuja pale, lazima alikutana tu.
Kwa hiyo wakawa pamoja wakamaliza. Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, umemsikia Ustadh Sharif akitupa historia. Kabla ya kuingia kusoma hivi viraa, kawaida huwa tunamsoma yule tunaotaka kusoma qiraa yake. Tayari tumemsoma Nafi, tumemsoma Qalun, tumemsoma Warsh, historia tumemsoma mwalimu na wanafunzi wake, na tayari tushawajua wanasomaje. Hicho tunasubiri kinachokuja mbele. Tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu, umekuwa ni mwalimu ambaye unajitoa kwa hali na mali kuja hapa katika studio zetu za Kishki TV kutufaidisha kwa kile Allah alichokujalia. Nina hamu ya huyu mtazamaji anayetutazama pamoja na mimi akiwa popote alipo duniani, maana Kishki TV inaonekana kote duniani, kupata maneno machache kutoka kwako ya wasia, manake hichi ni kitu muhimu sana. Ikiwa watu walifunga safari kutoka Misri mpaka Madina, sembuse mimi na wewe ambao tumekaa tu nyumbani bila kufanya jitihada zozote. Dakika chache, dakika kidogo nikupe ustadh, utupe nasiha.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, mtangazaji ametaka nikupe nasaha, nikupe wasia au nasaha. Kabla ya nasaha, nitoe mfano wa aya moja tu wa qiraa ya Nafi. Qiraa aya moja tu uisikie utamu wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Sadaqallahu al-azim. Hii ni qiraa ya Nafi. Wasia wangu, jitahidi kama hujui Qur'an ujue Qur'an. Jitahidi kama mtoto wako hajui Qur'an, basi mpeleke madrasa ajifunze Qur'an. Qur'an haina ukubwa. Al-Imamu Warsh alikuwa ni mtu tayari ashakuwa mwanazuoni, ashakuwa alim tayari, mwanazuoni wa lugha ya Kiarabu, lakini aliacha mambo yake, aliacha darasa zake, akaenda kupiga magoti chini kwa Nafi Kujifunza Qur'an. Jifunze Qur'an, Qur'an ndiyo kila kitu.
Amemaliza akisema jifunze Qur'ani, Qur'ani ndiyo kila kitu. Hili ndilo la kuchukua, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, kwamba tujifunze Qur'ani, tutumie muda wetu kuisoma Qur'ani, tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya Qur'ani. Mmoja wa wadau wakubwa kabisa, mmoja wa mashekhe wakubwa kabisa wa nchi hii, Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye mimi kwa bahati nzuri ninamfahamu, mbali na kuwa yeye ana mambo mengi, lakini sambamba huandaa mashindano makubwa ya Qur'ani, lakini yeye mwenyewe pia ni mtu wa Qur'ani, na masha Allah, Allah amemjalia ni hafidhul Qur'ani na mtu mwenye qiraa nzuri. Mara nyingi sana nimekuwa nikimshuhudia kila anapotembea popote, iwe kwenye gari, basi ana msahafu wake mdogo, ule muda anaopata yeye hutumia kwa kusoma Qur'ani. Allah muweke na ampe umri mrefu na tuzidi kumwombea. Hii nilikuwa na kuonesha kwamba namna gani ukishikamana na Qur'ani Allah atakunyanyua. Ukishikamana na Qur'ani Allah atakufanyia wepesi jambo lako. Ukishikamana na Qur'ani Allah atakulinda. Hakika ukishikamana na Qur'ani haujapoteza. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail bin Muhammad bin Didas, lakini sambamba nami studioni kama ilivyo ada ulikuwa na Maalim Ustadh Dr. Sharif Saleh bin Mas'ud, lakini cameraman wangu, director wangu Ramadhan Mcha Mungu almaruf kwenye mitandao ya kijamii akifahamika kama Barama Komaji, ndiye aliyokuwa anatufanya unatusikia vizuri kabisa na unatuona katika mng'ao wa HD au vijana wenyewe husema 4K, mng'ao angavu kabisa. Hii yote ni kazi yake iliyokuwa salama kabisa. Na shukrani za dhati zije kwako mtazamaji popote ulipo duniani unayetutazama, ni kushukuru kwa dhati kabisa kwa kuacha mambo yako yote na kukaa chini na kuanza kutazama kipindi hichi adhimu kabisa. Sina la kukulipa isipokuwa Mungu pekee ndiye wa kukulipa. Ni kuage kwa kukwambia mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi bora kabisa ya kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.